Ambassador Kenya abroad. Mr. Speaker, ile kitu inanifurahisha, watu wanapiga siasa hapa na hasira. Na hasira hasara. Ukweli ni ile mambo ya ODM ikiongozwa na viongozi wa ODM imeisha. Saa hii Nairobi hii watu wa Nyanza walikuwa wanadanganya watu wa Western, wanadanganya watu wa Kisii, wanadanganya Wakamba na Waswahili, wanawajazia kwa ile kikapu yao. Saa hii ile hasira watu wako nayo ni kuona DCP imeanza hapa, lakini iko na mbunge wa ward kutoka huko Kakamega. DCP imeanza saa hii, lakini imeenda mpaka huko Narok kwa Masai. Narok ilikuwa ya ODM. Kakamega ilikuwa ya ODM. Tukisema ODM iliisha, nyinyi bado mko tu na siasa yenu. Saa hii Rigathi Gachagua mnadharau, amekuja juzi. Venye amekuja hapa juzi, amepata viongozi wengi wakipiga tu hii siasa tu, hii siasa tu ya vurugu hii. Hii siasa ya propaganda inapigwa hapa na Oriatibim. Hii siasa ya matusi ya inapigwa na kina Nyeresos, na ni mtu ambaye hata ukimwangalia hana maisha. Ako tu hapa tu. Ako tu hapa tu. Mtu anamuka anasema ati huyu koti kubwa. My friend, huyu Rigathi Gachagua, huyu Rigathi Gachagua mpende msipende, huyu atakuja kunyamba Nairobi na mtasikia mnyambo yake. Hii DCP mkicheza hii, saa hii tunafurahia ODM iliisha. Na wakati William Ruto alikuja kwa watu wa ODM, alikuwa ametarget ya kwamba akiweka Rigathi Gachagua nje, ODM iko intact, na hiyo tulikuwa tumesarenda. Lakini saa hii nataka nitangaze hapa Jacaranda, mtajua mjui. Mlisema ya kwamba Rigathi Gachagua amesherehekea kifo cha mzee, na ni uongo. Mnajaribu kuleta propaganda, mnajaribu kuuza uoga. Nani hatakufa hii dunia? Si hata Nyeresos atakufa. Huyu huyu wa matusi huyu. Na tumeona watu kama hawa wako na mwalimu wao ambaye anawafundisha mambo ya matusi. Anakuja hapa kwa bunge na Mr. Speaker, mtu kama huyo anatukana kiongozi ambaye ni wa kitaifa. Niliwaambia hii Kenya isipokuwa Raila Odinga jina yake imeanza na Ra, hakuna mwingine isipokuwa Rigathi Gachagua. Tunaelewana? My friend, Ruto ni Ru. Ruto ni Ru, hiyo ieleweki. Rigathi Gachagua Re na Raila peke yake. Hiyo ni ya watu wawili peke yake Kenya. Na saa hii nataka niwahakikishie huyu Rigathi Gachagua, sababu sisi tumesimama na yeye hata baada ya kuwekwa nje ya serikali, sababu ni kiongozi ambaye akianza kazi yake inaonekana. Wakati alikuwa kwa ofisi, mlevi kama wewe hangeonekana. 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 Sababu tunapanga Mr. Speaker, order. Sababu sisi tunapanga kesho ya Kenya, mkaleta propaganda mingi. Rigathi Gachagua akianza vita ya pombe anamalizia mpaka mwisho. Rigathi Gachagua akianza kushughulikia wakulima wa Kenya anamalizia mpaka mwisho. Saa hii tunataka tuambie mahakama ya Kenya, mwache kutubeba kama matako yenu. Sisi hatutaki mchezo. Bana, mwache mchezo. Hakuna kesi Rigathi Gachagua ako nayo hii Kenya. Rigathi Gachagua atakuwa kwa ballot kama 2027. Tutamuingiza kwa ballot by fire by force. Nikimalizia Mr. Speaker, nimesema hapa Jacaranda, Rigathi Gachagua for president. Asanteni sana.